Maambukizi ya magonjwa ya masikio, pua na kifua yameongezeka mjini Naivasha ambako wafanyakazi wa mashamba ya maua na watoto wameathiriwa zaidi. Na wataalam wa afya wanahusisha ongezeko hilo na mtagusano na kemikali zinazotumiwa kwenye mashamba hayo pamoja na vumbi inayogubika mji wa Naivasha na unyenyevu kutoka ziwani Naivasha. Haya yalifichuliwa wakati wa ufunguzi wa kituo cha afya cha kisasa mjini Naivasha ambako wataalam mbalimbali watatoa huduma mseto za afya kwa wakazi katika eneo hilo. Kituo hicho kinatarajiwa kufanikisha ugunduzi wa mapema wa magonjwa huku kukiwa na madai kuwa uhaba wa wataalam hapo awali uliathiri uchunguzi wa magonjwa pamoja na matibabu.
Which is a cold place, and we get a lot of allergic rhinitis. We are near the flower farms, and the patients that are coming from that area, they are coming with a lot of chemical reactions, and we are able to treat them in Naivasha. We are also in a water-based region because of the lake. So it's a bit damp, and patients come with a lot of fungal infection of the nose.
And this is a unique facility in Naivasha, and actually few towns in this country are privileged to have such a facility where when you enter, you will be treated and any investigation done will be done. If there is surgery to be done, it will be done, and we can cross-refer from one department to the other. It is easier for us to bring the doctors here. For example, if it's an ENT surgeon, it's easier to bring a surgeon here to see 100 patients than take 100 patients in Nairobi to be seen by the surgeon.